Vanny Boy ameanza kulipiza upya kabisa kisasi chake kwa mtu mzima Harmonize, na hii imetokea baada ya mtu mzima Vanny Boy kuposti kupitia IG yake akieleza ama kunyosha maelezo kusema kwamba anatarajia kuachia ngoma mpya kabisa ambayo amemshirikisha Maluma kutokea nchi za nje, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa jamaa hakuwa na lengo lolote la kuachia ngoma, lakini baada ya kumuona kabisa mtu mzima Harmonize ameachilia ngoma ambayo amemshirikisha Awilo Longomba bila kumsahau Angela, lakini pia mule ndani yuko Victoria Kimani. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, mtu mzima Vanny Boy ameamua kulipiza kisasi kwa Harmonize kusema kwamba anatarajia kuachia remix ya ngoma ya Tetema ambayo ni ngoma ambayo iliwahi kufanya vizuri kinoma noma kupitia muziki wa Bongo Flava, lakini pia akasema kwamba licha na hivyo, lakini pia ataachilia pia ngoma kabisa official ambayo atakuwa amemshirikisha Maluma pia. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa bana bifu lao baada ya kutoka kule ambapo limetokea, baada ya kutoka kule kwenye skendo za kiki na nini na nini, baada ya kuvujishiana picha za utupu, wameamua kuelekeza bifu lao kwenye upande wa ngoma. Sasa huku ndiko kwenyewe, yaani ukinizingua mimi nakuzingua, ukiweka B mimi naweka A, alafu ukiweka C mimi naweka D, yaani ukianzia na Z mimi naanzia na A. Sasa hii ni weka tuweke kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba umesubscribe pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekupa nafasi nyingine nzuri kabisa ya kuenjoy burudani nzuri kabisa kupitia KIM Media, si ndio? So unaweza kushtua shikaji zako right now kupitia kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media, si ndio? Ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always tunahakikisha kwamba unaingia kitaani na kusakura kilichokuwa bora na sahihi kwako, tunakusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa timu nzima ya KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa vizuri kabisa, alafu imekuwa ni jedede, si ndio? So unaweza pia ukashare kile ambacho unakitazama kwa mara nyingine tena, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia utaniuliza kuhusiana na kulike na kucomment. Ruksa kabisa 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 ise. Yaani unaweza kulike na kucomment vile ambavyo wewe unapenda, si ndio? Yaani kwa kile ambacho utakuwa nakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, ruksa kabisa kulike na kucomment, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Asante na karibu sana. Na bado unapozungumzia miongoni mwa kitu ambacho kinafaa sana kwenye muziki wa Bongo Flava ni pale ambapo unaona kabisa wasanii wawili ambao wanaanza sasa kushindana kwenye upande wa kutoa ngoma. Yaani huku ndiko ambako kwenyewe na mashabiki mbalimbali wameonyeshwa kuguswa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Vanny Boy pamoja na Harmonize, baada ya kuonekana kabisa bana lile bifu lao linaelekea kuzuri. Na unajua kabisa kwenye kile ambacho kinafanyika siku zote watu waga wanashindana kibiashara, hawashindani katika mambo ya kiki wala katika mambo mengine ambayo hayana faida yoyote katika muziki wao. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana kabisa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuingilia kwenye zile kiki zao ambazo walikuwa wanazifanya baada ya kuvujishiana picha za utupu, lakini kuhusiana na sakata zima kati ya Vanny Boy pamoja na Harmonize, hususan kumhusisha Paula Kajala kwa Kajala Masanja, mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna namna fulani hivi ambayo wakulungwa akakaa chini na kusema kwamba yeah, hapa bana japo tuna bifu, lakini ili bifu kama design fulani tulihamishie kwenye hizi ngoma, au sio? Kwa hiyo sasa hivi bifu limehamia kwenye upande wa ngoma, na sasa hivi ni mwendo wa kufanya kazi tu, yani hapa ni kazi tu, weka tuweke. Ukiweka A mimi naeka B, ukiweka C mimi naeka Z, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Vanny Boy ameamua kuachilia ngoma ambayo ye mwenyewe hakuplani kuachilia. Nazungumzia kwamba kuachilia remix ya Tetema, remix ambayo yenye ngoma ambayo iliwahi kufanya vizuri sana kwenye muziki Bongo Flava. Nazungumzia Tetema, alikuwa Diamond Platnumz kwenye ile ngoma, lakini pia akaamua bana kumtafuta msanii wengine kutokea nje, namzungumzia Maluma, na Maluma mwenyewe yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba remix hiyo inafanyika. Na nikukumbushe kwamba watu wakasema kwamba hapa basi bifu lao linaelekea kuzuri kutokana na kwamba mtu mzima Harmonize naye ameannounce kuhusiana na kutoa ngoma mpya kabisa ambayo amemshirikisha legend wa muziki wa rumba na aliwahi kufanya vizuri sana huyu jamaa anaitwa Awilo Longomba, lakini pia mle ndani kuna bidada mzuri kabisa, namzungumzia mrembo mwenye sauti kali kinoma noma Victoria Kimani, lakini bila kumsahau Angela, miongoni mwa wasanii pia ambaye yuko pale Konde Gang Music Worldwide, msanii pia kabisa, naye amepata blessings za kuingia katika ngoma ambayo ipo ngoma yenye watu wakubwa kinoma noma, namzungumzia Victoria Kimani pamoja na Awilo Longomba. Na sasa mtu mzima Vanny Boy akaona isiwe kesi, kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika kama hivi: sasa haitokuwa remix tu, kuna goma lingine pia, acha tuone. Kama uko tayari nione komenti yako. Maluma x Rayvanny Chui NLM WCB for life. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mtu mzima Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba vitu vinaelekea kuwa vizuri kinoma noma. Lakini pia aliandika chengine akasema kwamba big thanks to my brother Maluma, Tetema vibes, this is next level ish. Akaandika Chui the only one, akasema hebu mtagi hapo Maluma, kusema kwamba kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba hapa ngoma mpya kabisa ama remix ya Tetema iko njiani kuwajia wa Tanzania. Sikiliza, hii ni zaidi ya story, pia ni zaidi ya burudani ambayo nimekusogezea kupitia KIM Media. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, pia una like na kucomment, lakini pia washtue washikaji zako bana, washtue washtue washtue, alafu waambie bwana kuna chimbo moja tu in town inaitwa KIM Media. Kwa story zote kali, story zote kali za umbea zinapatikana hapa. So wewe unapata nafasi nzuri sana ya kufungua umbea wote mkali kupitia maganda yake, yaani unakuwa wewe ndio wa kwanza kabisa kutazama, na utakuwa wa kwanza kabisa kutazama kama pale ambapo utakuwa umesubscribe na unagusa alama ya kengele hapo chini, utapata ujumbe mfupi wa kukupa taarifa kusema kwamba basi kuna mzigo mpya kabisa umetua mjini YouTube. Unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuutazama kupitia KIM Media, si ndio? Hivi ndivyo ambavyo tunafanya, alafu ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Mimi naitwa Othman Roger, asante sana kwa timu nzima KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa vizuri kabisa, lakini pia asante kwa time yako nzuri na kipekee. Bye bye na kwa heri kwa sasa.